Kupitia ukurasa wa Insta story wa Harmonize, msanii kutoka hapa Bongo, alikuwa amepost video clip kidogo tu, clip fulani cha ambacho alikuwa akiimba mwanadada Kajala Frida. Tunajua kabisa ni watu ambao pia walishawahi kuwa kwenye mahusiano, na kwa sasa hivi kumekuwa kuna story nyingi sana baina yao, kati ya watu hao wawili. Mara wataki kurudiana, mara wasirudiane, mara Mwijaku amuombe msamaha kwa Harmonize, bwana Harmonize anapata shida kwa sababu ya Kajala. So na ile clip ambayo alikuwa ameipost Kajala, alikuwa amejirekodi nyimbo ya mkwe wake, tunaweza tukasema, kwa sababu tunajua Marioo ameweza kumuoa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. So alipopost ile video chini pale akawa ameandika Mama Sita. Sasa jina hili Mama Sita ni moja kati ya majina ambayo Harmonize anapenda sana kuyatumia, na alikuwa anayatumia sana hata kumuita Kajala back in the days, kipindi hicho wakati wana date, anapenda sana kumuita Mama Sita. Sasa watu wameweza kuconnect dot kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Kajala ameweza kupost hiyo clip akiimba ile nyimbo ya Haha ambayo imeweza kutoka sasa hivi ya kwake Marioo. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza kwamba kwa nini aandike pale Mama Sita, na Mama Sita ni moja kati ya majina ambayo Harmonize anapenda sana kuyataja na kuweza kuyaita. Hata yeye mwenyewe Kajala pia alishawahi kuweza kuitwa Mama Sita, vitu kama hivyo. Sasa kutokana na hili na Harmonize mwenyewe akaweza kuichukua ile clip kuweza kuipost tena kwenye Insta story yake. Noma sana. Hii inaonyesha kwamba kuna namna fulani hivi wawili hawa kama kila mtu kama wanaogopana fulani hivi kuweza kuwekana wazi kutokana na mahusiano yao. Labda hatujajua kwamba kuna mwingine, labda Kajala anatamani kurudi kwa Harmonize, lakini pia anaona ataanzaje, anataka Harmonize amwanze, and then Harmonize pia anataka kurudi kwa Kajala, ajui naye pia aweze kuanza vipi. Lakini pia kutokana na maneno ya machawa machawa pembeni huko ambayo yanakuwa yanaendelea, yanakuwa yanasababisha kwamba story hizi zinakuwa kubwa zaidi, na video hiyo mara baada ya kuweza kuipost comments zimekuwa ni nyingi. Wengine wanasema si mrudiane tu, mbona mna post post tu, mnapostiana Mama Sita mara nini, imekuwa ni noma, ni noma kabisa. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili kwamba Kajala kuweza kupost video clip na kuandika Mama Sita, jina ambalo pia Harmonize huwa anapenda sana kulitumia, inaonyesha wazi kabisa kwamba kweli Kajala yuko tayari kuweza kurudiana na Harmonize? Drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Ciao.